Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product, jumba la lishe. Natumai una afya njema kabisa. Erastobe Food Product ya inaendelea kukuletea masomo mazuri yanayohusiana na afya yako, na leo nina mayai yai la kuku la kienyeji, alafu kuna yai ambalo la kuku wa kisasa. Of course nafikiri unaona rangi ni tofauti. Sasa leo nataka nikuelekeze namna ya kuidentify ama kugundua yai zuri. Unajua si rahisi kujua kwamba yai hili ni zuri ama yai hili halifai, lakini kuna njia ambazo unaweza ukatumia kwa haraka haraka kugundua yai zuri. Rangi ya yai, kwa nini nimechukua rangi mbili tofauti? Rangi ya yai haiwezi ika-identify ama ukajua kwamba yai hili ni la kisasa ama halifai ama lina virutubisho ama vitu gani. Ganda la yai ni tofauti. Unaweza kukuta yai la kienyeji inaweza kuwa na ganda hilo jeusi unaloliona, lakini ndani na kiini cha njano kabisa na ukashangaa. Kwa hivyo maganda la yai haliwezi likatupa jibu ama picha halisi kwamba yai hilo likoje ama lina virutubisho au la. Ni mpaka tufanye jaribio fulani fulani ili kuweza kugundua. Kwanza, ukiona yai lina ganda gumu, yaani hata ukilishika inakuwa na ganda gumu, basi ujue yai hilo ni zuri. Unaona, inakuwa na ganda gumu, kwa sababu rangi ya yai iwe kahawia au nyeupe haiwezi ikatuonyesha, lakini kiashirio namba moja unakuta ganda lake ni gumu. Kwa mfano sasa hivi kuna mayai ya kisasa, yaani ukiangalia ndani unakuta kiini kabisa cha njano, kumbe wanapewa madawa zile booster na nini kwenda kubadilisha yai moja kwa moja. Lakini cha ajabu ukipasua ukaacha ikapigwa na upepo kidogo kama dakika 4-5, utakuta inabadilika automatic, unjano unapungua, nilichoka. Kwa hivyo ganda gumu inaashiria kwamba yai inaweza kuwa ni nzuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini kiashirio nyingine ni pamoja na yai kuwa na madoadoa. Yaani unakuta ganda la yai na madoadoa ambayo kiukweli sio kwamba imetokana na mazingira ya nje, lakini unaona kabisa ganda la yai inakuwa na muonekano ambao sio mzuri kwa nje. Hii inaashiria kwamba yai hilo sio zuri, na unaweza ukakuta imepasuka pasuka ama ukakuta ni laini fulani hivi. Hizo viashirio vinaonyesha kwamba yai hilo sio zuri. Sasa nikuelekeze testi ambayo tumekuwa tukiitumia sana kutesti yai. Sasa tunatumbukiza yai humu. Unaona yai imeelekea chini kabisa na imelala. Yaani imefika chini ikalala. Kwa mfano ingekuwa ni bakuli tumeweka maji ilale, yaani izame ifike chini alafu ilale. Ikilala ujue yai hilo ni zima. Ni zima kama unavyoona. Lakini yai ukilitumbukiza humu alafu likasimama, limefika chini ndio, lakini limesimama, haijalala, ujue yai hilo I say si salama, limeanza kuzeeka, kwa hivyo sio nzuri. Lakini ukiona yai limeelea juu, yani umetumbukiza imefika huku linaelea kwa juu, basi ujue yai hilo halifai kabisa, tupa, limeoza. Na njia nyingine rahisi ya kugundua ama kuidentify yai ambalo ni zuri, unalipasua, pasua uangalie ndani. Ukishapasua kama ni njano weka kwenye bakuli, acha kama dakika 5 ipigwe na upepo. Likiendelea kuwa na unjano ule ule, yai hilo ni zuri. Lakini kama unjano ule utapungua kidogo ikafubaa, ujue hiyo umepigwa changa la macho. Hii itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza namna ya kugundua yai kwa haraka haraka bila kupeleka maabara. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.